Unasikia babe? Nilikuwa nasema Hussein. Sasa unacheka nini? Yaani ungejua uko kama jongoo sio jongoo. Hayo mavazi umetoa wapi kwanza? Maana hata hayajakupendeza kiukweli.
Mume wangu, sijapendeza?
Umependeza sana mke wangu.
Halo, mke mwenzangu. Huu mchezo unahitaji hasira upo?
Umependezani? Mimi nakuona kama jongoo tu kiukweli. Hayo mavazi umetoa wapi? Maana ni kama umevamia kambi kiukweli.
Haki ya Mungu. Mavazi haya wewe ndio upo unavaa. Hmm? Nikivaa mimi kama jongoo. Eti.
Aisha. Aisha, nataka ujue kwamba ili nitalikumbuka. Weka akilini, ili nitalikumbuka. Shame on you.
Hata upendezi kuwa na hasira shoga yangu. Mavazi haya wewe ndio uniharibia ndoa. Sasa wewe si mume wetu, makasiriko ya nini? Hmm?
Nitakufurahisha.
Ah, baby.
Hebu kwenda huko kafanye usafi.
Mume wangu kaniambia nimependeza. Aya baby, nipo chumbani.
Ah,
Kwa hapa kinachokuchekesha ni kitu gani?
Sinaangalia kipindi.
Kina maana gani pale mpaka ucheke?
Ah, mbona umekuja na makasiriko? Shida nini?
Jikoni umefanya nini?
Jikoni. Hapana, kwani kuna nini?
Kwa hiyo hujui ulichokifanya jikoni wewe, si ndio?
Kimetokea nini jikoni? Nimeenda nimepanga vitu nimetoka.
Niliweka chakula changu jikoni na sijakiona, na wewe ndio utakuwa umechukua. Kwa sababu humu ndani tupo mimi na wewe tu. Huyo hosi ni hawezi kuingia humo ndani, uko jikoni.
Kwa kumbukumbu zangu tumekula chakula hapa hakijatosha. Yaani hatujashiba. Kwa kumbe uliingia kupika tena? Au
Chakula changu umeweka wapi?
Niambie tu, ulipika tena?
Mbona mambo yanakuwa mengi? Umeweka wapi chakula changu wewe mwanamke?
Unajua kwa ninavyojua ni kwamba watu wembamba ndio huwa wana roho mbaya. Sasa wewe roho mbaya umetoa wapi na huu mwili rafiki yangu? Dada, una roho mbaya sijawahi kuona. Hivi unawezaje kumfichia mwanaume anayekutafutia chakula? Chakula. Anaenda kaka watu wanatafuta hela huko nje. Alafu unamfichia chakula kweli? Tena ikiwa ni zamu yako.
Wala mimi sijamfichia chakula Hussein, kwa taarifa yako nikwambie. Yaani mimi kile chakula nimekichota nimekiweka kwa sababu ya njaa zangu. Tukiwaga tunakula hapa na Hussein, yaani wewe unachokifanya kama si ndio upende sana, yaani hata sielewi. Unapakua chakula kidoncho kabisa. Mimi nishazoea kupakua milima. Nile nishibe. Wewe unapakua kidogo, mimi nitaona haya kupakua chakula kingi kama kawaida yangu. Yaani maisha sio ndio upende sana, si ndio onekane unakula kizungu hata sikuelewi. Kile chakula nimeweka kwa sababu hapa nikaga sishibi. Nataka niende huko jikoni nile nishibe vizuri sana kama nilivyozoea. Kwa hiyo wewe vitu vingi sana unanibania humu ndani. Na wala sijamfichia mimi huyo mmeo, sawa?
Kwa sasa kumbe ushibagi wewe. Kwa nini usemi?
Umeweka wapi bwana?
Okay. Nisikilize kwa umakini sana Bi Aisha. Nadhani nilikuomba zamu na ukakataa. Kwa hiyo basi, nadhani unajua mume wetu anasafiri kesho kutwa. Na kesho ni zamu yako. Kwa hivyo siku ya kesho unatakiwa kumwacha mume wetu. Mume wangu aje alale chumbani kwangu. Yaani natakiwa kuchukua zamu yako, la sivyo Hussein atajua kuwa umeficha chakula. Yaani hiyo tabia yako mpya Hussein ataijua. Unanitolea macho, si umeficha chakula wewe mume wangu asile. Karibu mume wangu.
Anaona siku hizi mnaficha chakula sasa. Bi Aisha, hiyo tabia mimi si nilikukataza wewe. Na ni lazima nitampigia mama yako nimwambie kuhusu hili swala. Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi niwe naongea na wewe tu kuhusu hili swala la chakula. Mimi nashindwa kushiba vizuri, kumbe wewe unaficha chakula. Iko wapi thamani yangu sasa? Kwa hiyo unaamua kuionyesha hasira yako wazi kabisa. Kwa nini usifiche hata kidogo tu? Kumbe una roho mbaya sana wewe mwanamke. Sasa nisikilize. Wewe kaa na hiyo hiyo roho mbaya yako. Mimi leo na mke wangu tutaenda kula nje, kwa sababu hicho ndo unachokitaka. Baby, nahisi tutoke, au unasemaje?
Sawa mume wangu.
Nahisi umeridhika sasa. Ngoja sisi tutoke, alafu wewe endelea kuficha chakula.
Hussein, kwenye hili swala la kuondoka kulala huko nje nimeshalizoea. Ulipokuwa unatafuta huyu mwanamke umuoe, ulikuwa ulali nyumbani, hushindi nyumbani, hunijali siku au usiku, siku ya mchana. Kwa hiyo huu upweke mimi tayari nimeshauzoea.
Kumekucha sasa na drama. Hem, tuache basi tutoke out kwa salama.
Nendeni, njia nyeupe.
Alafu wewe Bi Aisha, kwani huu mdomo wako huwezi kuweka alama?
Alama ipi? Kwani naongea uongo? Ulikuwa unalala nyumbani wewe? Eh? Si ulikuwa umeganda kwa huyo mwanamke hapo, yani usiku mchana, usiku mchana. Ulikuwa unajali kwa kitu gani?
Ah, bi mkubwa. Hussein hajawahi kulala kwangu, nilikuwa namruhusu mapema sana arudi nyumbani. Kwa hiyo please, tunaomba basi tutoke kwa amani. Ha?
Kwa naweza nikaongea uongo mbele yake, si ndio? Ndio unavyojidanganya hivyo. Hmm? Ulikuwa unarudi nyumbani wewe? Hmm? Sema kama naongea uongo.
Hussein, anachokiongea bi mkubwa ni cha kweli?
Ah, Kauthar bwana. Achana nayo hayo mambo bwana, hayana maana. Yashapita.
Oh, kumbe ni kweli, si ndio?
Haiko hivyo.
Mnanivuruga, mnanivuruga. Ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa silali mahali popote.
Hussein, hujawahi kulala kwangu. Bi Aisha anasema hujawahi kurudi nyumbani kipindi hiko. Kwa kumbe niwe na matarajio na mtu mwingine, si ndio?
Ah, Kauthar. Nawezaje sasa? Mimi nishatosheka. Alafu wewe sitaki kukusikia. Kwa hiyo umeamua kunizalilisha mbele ya mke wangu, si ndio?
Mama.
Mimi sipendi. Na sio kila kitu wewe unaongea ongea tu. Kuna vitu vingine sio vya kuongea.
Ndo ajue kama yani yeye asijiaminishe kwamba ndo kafika. Kuna wengine watakuja kwako hao wawili.
Ah, baby. Mimi nadhani tusichelewe. Kwa sababu tukizidi kuchelewa hapa hali ya hewa itabadilika tu. Kwa hiyo tuondoke mpenzi wangu. Ah, si umeshamzoea huyu. Achana naye, kwa nini akuumize kichwa? Baby. Mke wangu. Baby. Mimi sipendi ukiwa katika hali hiyo ujue. Eh? Unajua kabisa ukiwa katika hali hiyo mimi unanichanganya, unanivuruga mke wangu. Kauthar. Unajua wewe ni mke wangu mzuri kabisa. Na niamini. Sawa, achana naye. Si unajua huyo lopolopo. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza mimi, unamsikiliza yeye, si ndio? Hmm?
Em, niache.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo huko kutoka hatutoki hapo.
Nenda mwenyewe.